Ndipo Daudi sasa anajipanga, anakwenda na makohani wakalibebe mabegani. Wakasema jamani, kumbe tumeacha baraka. Wanakwenda kulibeba lile sanduku. Ndo hapo sasa mnamsikia anasema Daudi akacheza, anasema nguo zikaanguka na nini na nini. Hakuna mahali maandiko yanasema zikaanguka, lakini mke wake yule ndo anayeshuhudia haya. Bwana asifiwe sana. Mke wa Daudi Mikali yule ndo anayesemaga hivyo kwamba wewe unajifunua mavazi kama mabarazuri, ndo tunajua kumbe alikuwa anajifunua nguo, yaani alikuwa anacheza mpaka nguo zinafunuka. Sasa watu wakisikia hivyo ndo wanakuja na sketi fupi kanisani, kwa sababu Daudi alicheza nguo zikafunuka. Tufunuliaje huko? Toka hapa kwa jina la Yesu. La. Daudi alicheza mpaka nguo zikaanza kufunuka funuka, na wewe ndio unakuja kucheza zifunuke.
Amen.
Hayo vitu vingine vya kudandia gari kwa mbele utakufa. Bwana asifiwe sana. Utakufa, acha kudandia magari hapo. Ndio mnasikia Daudi alicheza, anashangilia, baraka zimeingia Yerusalemu. Weka makofi kwa Yesu. Baraka zimeingia kwenye mji wa Daudi, sema amina. Alimshangilia Bwana na Daudi alimsifu Mungu kwa kumaanisha, sio wengine anacheza huko anaangalia watu kama wanamwangalia. Peleka kule wewe. Yaani anacheza anaangalia watu kama wanamwangalia. Unasema unamsifu Bwana, unacheza unajiangalia angalia hapo. Mara kaangalia hivi, mara kajitazama kama na makalio makubwa. Unakuja kutangaza makalio kanisani. Unakuja kutangaza makalio huko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanakuja wamevaa viblausi, maziwa yako nje. Nimekukimbilia wewe Bwana. Umemkimbilia Bwana wewe? Umemkimbilia Bwana? Umemkimbilia, unakuja maziwa yako nje, umemkimbilia Bwana. Bado hujaokoka, kimbia kwanza ukatubu kule ndio umkimbilie Bwana hapa kwenye kuimba. Eti Bwana haangalii nje, anaangalia moyo. Sasa sisi hatujawahi kuona huo moyo. Hatujawahi kuona moyo, tunakuona wewe. Kama uko uchi, tunaona uko uchi.
Yes.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisikilize walokole, mshangilieni Bwana, niwaambie jambo. Nisikilizeni nikwambie wewe. Hebu acha kupora vitu juu juu hapa. Kuna mavazi, kila mavazi yana maana yake. Huwezi kumkuta polisi amevaa nguo za nesi, anashangaza. Huwezi kumkuta mwanajeshi amevaa nguo za zimamoto, anashangaza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kila nguo zina kazi zake. Kuna nguo za wanavaa watu wanafanya kazi mochwari. Mwingine nesi, hizo ni nguo za manesi. Nguo zingine za madokta, wana nguo zao. Unanielewa? Kuna nguo za mwanafunzi wa shule ya msingi, kuna nguo za mwanafunzi wa sekondari, na kuna nguo za mwanafunzi wa chuo kikuu. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Kuna nguo za mfanyakazi wa hotelini. Yaani hotelini uvae kofia hata kama hutaki. Halafu gauni lako liwe na pochi hapa hata kama ulipendi. Bwana asifiwe. Nguo iwe na pochi hapa hata kama uipendi. Hotelini huko. Unanielewa? Halafu kuna nguo za mapokezi. Niulize mimi. Niulize mimi, hata kama anakuuliza kizungu utaulizwa tu. Imeandikwa niulize mimi, mapokezi, reception. Umeelewa? Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna nguo za wapishi, lazima uvae buti kubwa, utadondokewa na uji hata kama uzipendi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize nikwambie, ziko nguo za makahaba.
Amen.
Walokole nyinyi nyinyi nyinyi. Kila nguo ina mahala pake.
Amen.
Sasa wenzako makahaba wamevaa pale wako namba 8. Namba 8, angalia namba 8. Naona kuja kuonyesha namba 8 paka kwa jina la Yesu. Haleluya. Ziko nguo za makahaba. Au cha kuiga kazi za watu, wenzako waona hela, watafutia hela hizo. Na wewe unatafuta hela hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko nguo za walokole, upende usipende utazivaa. Ndefu mpaka. Ndefu. Huku kanisani hatuji na pajama na unaenda kufanya mazoezi ya mpira. Bwana asifiwe. Nafundisha wafundishe watu wampende Mungu wako, watamani kumfuata huyo Mungu. Hawawezi kumfuata Mungu anayekufundisha uvae minisketi. Hawawezi kumfuata Mungu anayekufundisha uvae nguo zimebana mpaka vyupi vinaonekana. Shangilia Bwana kwa makofi. Afadhali mchungaji anayekuambia kweli bila kumuuna maneno.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Eti nguo asketi imepasuka mpaka anatembea. Yesu ni sio hapa, umepotea, ulikuwa unaenda sehemu fulani ukapotea. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema hivi, na kufundisha wafanye watu wamtamani Mungu wako, watamani wampate, wampate kama mkate, wampate kama maji yaliyo hai, wampate kama mti wa uzima.
Amen. Amen.
Unaelewa mimi, nyinyi si mnaona joto? Si mnaona joto? Yaani nyinyi mmekaa mnaona joto, sio? Ila mimi napambana nalo tu. Kwa nini napambana nalo? Si nimevaa nguo za kilokole. Nipende nisipende, lazima nizivae. Nikishindwa nitoke hapa. Shangilie Bwana kwa makofi. Ah, sasa hivi joto bwana, wanakuja na vinguo vimekatikia hapa. Hapa. Kanisani. Anasema joto. Eh? Alafu kimeishia hapa, joto. Anapunga hewa, ipulize mpaka tumboni. Eh? Alafu huku kwenye miguu joto, kimefika hapa, joto. Joto. Nimekwambiaje? Ukitaka kuwa trafiki, jiandae kuchomekea muda wote na kuvaa kofia muda wote, hata kama ni uhitaji, na kuvaa buti muda wote. Umewahi kumkuta trafiki anandala? Umewahi kumkuta trafiki amechomoa shati? Umewahi kumkuta trafiki hana kofia? Maana yake amevaa makofi, mavazi ya trafiki. Unanielewa? Umewahi kuziona buti za jeshi? Buti za jeshi unazifahamu wewe? Zingine zina vyuma kwa mbele. Upende usipende, na miguu midogo au mikubwa utazivaa. Bwana asifiwe sana. Maana ni mavazi ya jeshi haya. Umeelewa? Kwa hiyo umewahi kuona nguo za wafungwa? Eh? Ni nyekundu zile za kwetu. Upende usipende utaivaa. Umewahi kuona mfungwa amevaa suti?
Hapana.
Eh? Kwa nini unachanganya mambo? Walokole siku hizi wamekuwa wajuaji. Ndio maana Mungu wa walokole anachukiwa, alafu ndo Mungu aliye hai, ndo Mungu anayeokoa, ndo Mungu anayeponya. Watu wanamponza Yesu, anachukiwa na watu. Watu hawamtaki tena huyu Mungu.
Amen.
Watoto wa Esau walimchukia Mungu wa baba yao. Esau alimchukia Mungu wa baba yake, akasema simtaki Mungu wa Isaka, simtaki.
Asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana unaweza ukashangaa ndugu zako hawataki kabisa ulokole wako, hawataki, wanauchukia. Po! Kwa nini? Ulipookoka ukawa jeuri, ulipookoka ukawa mbishi kuliko mwanzo. Bwana asifiwe sana.
Amen.